Ambazo zimekuwa zikiwahusisha kocha ambaye anahusishwa na kikosi cha Simba. Wengine wanasema Gamondi, lakini pia wengine wanasema kuna uwezekano mkubwa kocha Romain Folz naye inasemekana pale katika kikosi cha Simba ametuma CV za kuja kuhudumu.
Sisi kwanza hatuchukui vitu vilivyofeli.
Nyinyi
Umeelewa? Vitu vilivyofeli. Sawa, huyu bwana alikuja hapa, alikuja kuwafundisha watani, alifeli hapa. Sawa, ameshindwa, amefanya nini? Ameondolewa. Si umeelewa eh? Kwa hiyo sisi hatuwezi kuchukua vitu vilivyofeli. Tukimchukua huyu na wao ni miongoni mwa makocha ambao walioleta CV zao ndani ya Simba. Kwa sababu CV hazuiliwi mtu kutuma. Yeye ametuma CV yake miongoni mwa walimu 170 na yeye alikuwemo humo ndani. Na mchujo wa kwanza ulipita, yule jamaa ana CV kubwa. Umeelewa? Vyeti vyake ni vikubwa. Alipita mpaka kwenye 15 bora alikuwepo, lakini mwisho wa siku katika wale wanne watatu waliobaki huwezi ukamweka Romain Folz kwa walimu wanaohitajika ndani ya Simba.
Wewe ukichekecha, ukiangalia huoni kabisa sifa za kufundisha.
Hawezi Simba, hatuwezi tukamchukua Romain Folz.
Kwa nini?
Umeelewa bwana? Kwanza ni kocha ambaye hana CV kubwa kimataifa. Umeelewa eh? Alafu ni mwalimu ambaye bado umri wake haujakomaa. Si umeelewa eh? Haujakomaa, hana CV kubwa ambayo inaweza katuwezesha kututoa Simba kutoka kwa nafasi tuliokuwepo kwenda kwa nafasi nyingine. Simba ni timu namba 5 barani Afrika. Kwa lazima ipate mwalimu mkubwa. Mwalimu ambaye tayari ana CV kubwa, ameshafanya makubwa katika mpira wa Afrika. Ndio mwalimu anahitajika sasa hivi, kwa sababu Simba sasa hivi tunatafuta trophy ya klabu bingwa au shirikisho. Yaani trophy yoyote kutoka kwenye CAF. Kwa hiyo hatuwezi tukachukua mwalimu ambaye hata robo finali hajawahi kucheza. Mimi labda uniambie Nasreddine Nabi anaweza akaja Simba kashacheza finali shirikisho.
Kwa hiyo Nabi fresh.
Nabi fresh.
Wewe
Leo niambie Mr. Gamondi, Tanzanian coach. Mnaelewa bwana? Huyu ana uwezo kwa sababu ameshacheza robo finali na ametuonyesha Yanga mbovu, lakini ameipeleka robo finali kwa mara ya kwanza.
si mnasema wana vinasaba na Yanga Afrika mwezi mkawachukua.
Si umeelewa? Hapana. Umeelewa, mpira huko hivyo, wale ni walimu, walimu ni waajiliwa. Yanga tu maneno yao wanapenda kuwachafulia CV. Sawa, wachezaji pamoja na nini na walimu. Leo hata Dube watakwambia Dube ana kadi ya Yanga. Sasa wewe unaamini? Mchezaji, yani mwajiliwa yoyote, CEO, mchezaji, hawa walimu, uaga, watu wa benchi la ufundi, mtumishi yoyote hana nani, hana timu, hatakiwi awe na timu. Umeelewa? Ni propaganda tu za watu wa Yanga wanaongea sana, si Nabi ana kadi mwalimu. Yaani mwalimu anakuja kukaa kwako, mwalimu hired in order to be fired. Sasa anakaaje na kadi, anachukuaje kadi yako? Na wakati muda wote unamfukuza. Kwa hiyo kishamfukuza kadi anairudisha. Hivi kitu alichomfanyia Gamondi Yanga, anaweza akawa mwanachama wa Yanga? Kafungwa mechi mbili tukakupeleka robo finali kwa mara ya kwanza. Tena akacheza kwa ushindani mkubwa na Mamelodi Sundowns. Leo kakupa ubingwa. Leo unaenda unafanya nini? Unamfukuza hapo wewe ana kadi yako. Kwa mimi siamini kwenye hicho. Mimi ninachoamini mtumishi yoyote ana uwezo wa kuajiriwa sehemu yoyote akafanya kazi. Makocha huwa hawana timu.
Tumtazame sasa Gamondi ambaye umesema akija angalau unaweza mkafanya naye kazi. Ukimtazama Gamondi ni kocha ambaye ukiangalia wachezaji wa Simba lakini pia falsafa za Simba anaweza kafiti kwenye kikosi chenu.
Unajua mwalimu bora ni yule mwalimu ambaye anatumia kwanza wachezaji waliokuwepo katika kumpa matokeo. Ndio sifa ya mwalimu bora. Mwalimu bora sio yule mwalimu ambaye unapenda wachezaji wakubwa wenye profile kubwa, hapana. Gamondi, I say, Gamondi Yanga ile imemkosa Aucho, imemkosa Pacome, imemkosa na nani Yakwasi. Lakini timu aliyobakia nayo hiyo hiyo kina Mkude wale kawatumia na akaisumbua Mamelodi Sundowns. Si umeelewa? Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana uwezo wa kuwatengeneza wachezaji na akawatumia wachezaji wa aina yoyote. Yule ni utilizer kocha. Si umeelewa? Kwa hiyo sio mwalimu tu ambaye ni developer, sio utilizer. Maana unaposema utilizer ni wale walimu ambao wanatumia wachezaji wakubwa. Huyu ni developer. Ni mwalimu ambaye ana uwezo wa kumtoa mchezaji kwenye stage ndogo, kwenye low performance kumpeleka kwenye high performance. Kwa hiyo Gamondi ni mwalimu mzuri. Kama atakuja Simba atatufaa vizuri tu.
Na hizo tetesi ni fresh tu.
Mpaka sasa hivi asilimia kama 60 hivi 70. Gamondi 60 70 Gamondi anaweza akaja Simba.
Asilimia 60 anaweza kawa mrithi
Akimaliza AFCON anakuja kuifundisha Simba.
Gamondi. Za kweli hizi
Akimaliza AFCON anakuja kuidumikia Simba.
kiroho safi kabisa.
Kilo safi, kilo sayona.
Huoni Kama viongozi watakuwa wamefanya mazoezi.
Kwanza ndio mwalimu ambaye amevunja rekodi ya Yanga kuto kuifunga Simba miaka 55 goli 5. Yaani Yanga mara mwisho kuifunga Simba goli nyingi ni 85. 60 na ngapi? 68. Ni miaka 55 Gamondi ndo kawa na uwezo wa kuifunga Simba goli 5. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana rekodi nzuri. Yanga tangu 90, tangu ianzishwe haijawahi kucheza robo finali. Ndio kwa mara ya kwanza inacheza robo finali na Gamondi. Si umeelewa? Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana CV kubwa.
Gamondi unapiga tiki.
Napiga tiki kubwa tu tena naikoleza kabisa.
Nasri Nabi
Hata Nabi sio mwalimu mbaya. Isipokuwa ukimweka hapa Nabi na Gamondi, mimi naondoka na Gamondi kwa sababu Gamondi naondoka na Gamondi. Kwa sababu Gamondi amecheza klabu bingwa, Nabi kafika finali lakini shirikisho. Alikutana na timu mbovu mbovu kina Marumo Gallants wanashuka daraja nini, Rivers United. Lakini Umwamba amekutana na Mamelodi Sundowns na akaisumbua. Chupu chupu Mamelodi atoke. Pasinge kwa refa ina maana Mamelodi Yanga alikuwa kashaipeleka nusu finali. Kwa hiyo yuko vizuri Gamondi.
huyo Gamondi. Lakini kwa huyu kocha wetu mwingine
Nani? Romain Folz? Folz mimi siwashauri viongozi wa Simba. Yaani kama kweli wanania naye, hamna mwalimu hata kidogo. Hatutaki pila minuno sisi.
hamtaki.
Pila minuno.
Tetesi zimevuma kwa kasi lakini
Hawezi. Simba hawezi kumchukua mwalimu. Bado mwalimu ni mwalimu mdogo sana, hawezi. Kama kashindwa kuifundisha Yanga ataweza kuifundisha Simba? Yaani ushindwe kuifundisha timu namba 16 si 13 kwenye renki ya CAF uje kuifundisha timu namba 5 barani Afrika. Simba timu kubwa.
Hivi tumalize na hili. Pengine Simba inahitaji kocha wa aina gani? Makosa ambayo walifanya pengine viongozi kwa kocha Pantev, yapi yasijirudie kwenye kocha mwingine ambaye mtakuwa ni kocha watatu katika kikosi cha Simba?
Simba inahitaji mwalimu ambaye mwenye mbinu mbadala. Umeona kama mechi ya juzi. Mechi ya juzi Simba na nani? Na Azam, Matola amezidiwa kiufundi. Si umeelewa? Yaani Matola amezidiwa, yaani kashindwa kubadilika baada ya kufanya sabu, ndo pale pale akaja akamwadhibu Ibenge. Ina maana Ibenge alikuwa amemsoma Matola. Mechi imebalance. Matola kitendo cha kufanya sabu, kumtoa Lassana Kante pale katikati, kupunguza viungo na kuingiza Fuadi, ndio pale pale Azam Ibenge akainuka na kuona upande wa Shomari Kapombe, Kapombe ameshachoka kwa sababu Simba ilikuwa inatembea kama ngadu, inatembea upande upande. Yaani upande wa Kapombe ndio unapanda sana kwenda kutengeneza mashambulizi. Lakini huyu Mligo yeye alikuwa haendi kutokana na aina ya mchezaji aliyokuwa naye, aliyekuwa nani? Aliyekuwa huyu nani? Idi Nado. Kwa hiyo Mligo alishindwa kupandisha timu. Kwa hiyo timu ikawa imekaa hivi. Kwa hiyo Kapombe kwenda kurudi kwenda kurudi akawa kachoka. Kitendo cha kuchoka tu na kiungo kupunguzwa katikati. Ina maana Ibenge akawa tayari ameshamsoma nani? Ameshamsoma Matola. Kwamba Matola hapa ameshabugi, kapunguza kiungo katikati na upande wake wa kulia ushafanya nini? Umeshachoka. Kwa hiyo akatoa viungo wavunja kuni wale waliokuwa wanazuia mara ya kwanza Kanuti, umeelewa? Na yule mwenzie ndo akamuingiza James Akamiko, akaenda akalainisha timu, wakawa wanatumia upande mmoja tu wa Shomari Kapombe, upande wa kushoto wa kwao. Ndio akatuini magoli yote mawili yametokea upande wa kushoto wa Kapombe.
Tunahitaji kocha mwenye mbinu za ziada.
Kocha mwenye mbinu na kujua kusoma mchezo kama yule unaona Ibenge. Ibenge alimsoma Matola, akaona Matola akakosea wapi kamwadhibu. Ndio tunaitaka sisi.
Vipi ambavyo pengine viongozi wanapaswa kuvizingatia kwenye uchaguzi wa kocha mpya?
Kukizingatia kwanza waangalie umri. Umri maana yake hapa nazungumzia experience. Awe na experience, at least awe amecheza kuanzia robo finali kwenye klabu bingwa. Wasituletee tu mwalimu ili mradi mwalimu. Alafu pili vile vile huyo kocha anayekuja awe ni mwalimu ambaye kashawahi kuchukua mataji. Sio mwalimu anakuja kutengeneza CV ndani ya nini, ndani ya Simba. Awe tayari ameshajitengenezea nini? CV. Alafu cha tatu awe na uzoefu na mpira wa Afrika. Usije ukaleta mwalimu ambaye hana experience na mpira wa Afrika. Mpira wa Afrika ni mpira unaochezwa kwa mbinu. Mambo machafu ni mengi, kwa hiyo mwalimu anatakiwa alitambue hilo. Alafu kingine cha kuzingatia, wanapomleta mwalimu aje na benchi lake la ufundi, na hili benchi letu walisafishe, mameneja sijui nani, wote wasafishwe wale. Wote wasafishwe, tuanze upya hapo.
Lakini si una kocha msaidizi huko? Kocha msaidizi tayari mnaye?
Hapana. Tunataka mpya.
Wow.
Kocha msaidizi mpya.
Miaka 8 yupo pale.
Kasaka miaka ndo hatutaki sisi.
Haiwezekani ukae miaka 8 walimu wenzio walimu wakubwa wanafukuzwa wewe upo. Kuna nini hapo? Kwa hiyo atupishe, na maana kaachiwa timu kashindwa. Sikaachiwa timu hapa juzi kati. Kacheza mechi kashindwa. Tumepigwa tayari, tulikuwa tujafungwa tushapigwa goli 2-0, na maana ameshindwa kuendesha timu.
Kwa hastahili kuwepo.
Yaani Matola alistahili aachiwe Simba kwa sababu ameshakaa misimu 8 na kashakaa na walimu wakubwa takriban 10 na. Kwa hiyo lazima kuna vitu angekuwa na yuko vizuri, na maana angekuwa amechota techniques nyingi kutoka kwa walimu wakubwa walioishi nao, lakini ameshindwa hiyo.
Benchi jipya likija Matola atoke.
Matola anatakiwa atoke, sio walije waje walimu wapi afu Matola aendelee kuwepo pale pale. Inatakiwa Matola au mameneja wote. Yaani wanatakiwa pale tuwe na watu wapya.
Lakini inaonekana ni kitengo ile pale Simba.
Ndio timu haiko hivyo. Wewe angalia Yanga. Yanga amefukuza benchi la ufundi lote.
Fagia wote.
Fagia wote, leta wengine. Kwani hakuna wengine ambao waandamizi wa Simba? Si wapo kina nani mashabiki nani wachezaji kibao ambao waandamizi wa Simba chombo kina Haruna Moshi, kina nani, kina Nico Kiondo. Si wapo wote wamesomea ukocha, kina Amri Saidi. Waje wakae pale.
Lakini kule Yanga Afrika wanasema nao walipitia haya, Mwambusi alikuwa kama anachofanya Matola,
Ndio maana Yanga walisafisha. Huwa mara nyingi walimu kama hawa, walimu wakubwa wakija wanawapigisha shoti ili waondoke wapate kuachiwa wao timu. Na wakiachiwa hawawezi, sikaachiwa hapa kafika shindo kaweza nini? Si umeelewa? Yaani kikubwa ndio hicho.
Romain Folz no kubwa.
No, hatuhitaji.
Shukrani sana.
Asante sana.